Bungeni wabunge wako wengi, lakini kuna namna wabunge ambao wanazidiana kwa umaarufu na utendaji. Kitu gani ambacho kinaweza kikampatia umaarufu mkubwa mbunge na kitu gani ambacho kitamfanya mbunge awe average tu?
Mbunge average ni yule mbunge ambaye wengi wanamuita mpasha viti joto. Yeye yupo bungeni anasema kwa sababu ni wakati wa kusema. Afikirii sana. Ana lob dakika zake zile chache aongee, na akiongea ukimsikiliza vizuri ujui alikuwa analalamika au alikuwa anapongeza. Ujui, kwa sababu anaanza kwa kupongeza, katikati ni kama anataka kulalamika, mwisho anaunga mkono hoja.
Ana mkono hoja.
Kwa hiyo huyo ni mbunge ambaye tunasema yuko average kwa sababu hajajipambanua nini anataka.
Average.
Anataka kuionyesha serikali nimeridhika, lakini anataka kuionyesha serikali ninahitaji, na yuko hapo, yuko average.
Yani yuko average.
Lakini yule mbunge mwingine ambaye anaweza kuwa maarufu, sasa umaarufu uko aina mbili. Anaweza kukosa umaarufu bungeni akaupata jimboni. Jimboni kwa maana gani? Akawa ni mtu wa kuwaunganisha watu, akawaunganisha watu, akaondoa migogoro kwenye jamii yake, akawaunganisha wadau, wakaanza kufanya vitu kwa pamoja bila kutegemea hata hela ya serikali. Mbunge mzuri ni yule ambaye tunafikiri kuna siku atatuonesha hii shule nilijenga na marafiki zangu, hii barabara tulitengeneza na marafiki zangu, hii serikali ilipoishia hapa, serikali ilitukuta hapa, sisi tulikuwa tumeshafika hapa, serikali imemalizia. Anasema kutokana na urafiki na exposure nilionayo nimekabidhi hospitali tatu ambazo serikali nimewapa walete wataalamu.
Yeah.
Ni wabunge wachache ila wapo. Ni wabunge wachache ila wapo.
Wow.
Huyo anaweza kuwa maarufu kwa sababu ana mzigo, anaubeba, anauweka kwenye maisha yake, kipato chake, marafiki zake, amewafanya nao wawe wabunge kwenye lile jimbo. Anaumia kwa ajili ya watu wake. Ila mwingine maarufu anaweza kuwa ni mwongeaji mzuri ila sio mtendaji. Akipewa dakika 15 bungeni ni za moto, ni za micharuano, anatengeneza headlines.
Anatengeneza vichwa vya habari.
Sasa huyo naye anaweza kuwa maarufu, lakini bora huyo kuliko yule wa kwanza tuliyesema anakaa kwenye kiti,
Yeah, kiti
Yaani yeye hajulikana anaunga hoja kama analalamika.
ajui kama anaunga mkono hoja, ajui kama analalamika.
Yeah.
Kipindi cha bajeti hana uwezo hata wa kutisha kushika shilingi kusudi mambo yaende. Kwenye akili ni kama anataka kushika shilingi, kwenye matendo ni kama anasema anaunga mkono hoja.
Hoja.
Hao wako wengi, na hao mara nyingi majimboni kwao sasa hivi wana shida sana. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kueleza walichokifanya.
Hawajui pa kuanzia.
Oh.
Wanaeleza walichokifanya. Lakini kiuhalisia, ukiwa mbunge au ukiwa diwani, wewe uhitaji kujieleza sana. Kizuri kinajiuza. Watu watakusema tu wenyewe kwamba mbona hiki kipo, mbona hiki kipo, mbona vijana walikuwa wana ajira, vijana 1000 leo wana ajira,
Lakini Kamenge
No, now.
mbona ili eneo lilikuwa halijawahi kulimwa, mbona limelimwa kwa ushauri wake.
Yeah. Yeah.
Kamenge, lakini katika hilo hilo hapo kuna wabunge wengine ambao bungeni wapo kimya sana, hatuwaoni wakisema kabisa. Mimi mwenyewe nadhani
So unakuwa labda hapo kwenye average,
mbunge wangu mimi pia sijawahi kumuona.
Ndio.
Rafiki yangu sana Maboto sijawahi kumuona pale.
Yeah.
Lakini unakuta bado wana tiketi, wakienda majimboni wanapata nafasi tena za kurudi. Sasa hii inatueleza nini? Ni kwamba wanafanya vitu kule manual kabisa na wananchi wao, na wananchi wanaviona, hakuna sababu ya kuzungumza bungeni, au wameshatatua matatizo yao yote, hawana haja ya kuomba serikali. Maana ukiwa bungeni unapotoa mchango unakuta wakati mwingine unaomba bajeti fulani kwa ajili ya 1 2 3 katika jimbo la eneo lako. Hebu tuweke sawa, kutokuongea bungeni kabisa ni kwamba wewe huna changamoto jimboni, au unamalizana na wananchi wako huku kila kitu kiko shwari. Kwa hiyo unakwenda kusaini posho tu ile 300,000 pale.
Inawezekana nilisema mwanzoni, inawezekana akukopeshwa na wananchi, yeye ndiye aliwakopesha. Unajua kipindi cha uchaguzi kuna watu wanaenda benki kukopa hela kwa ajili ya uchaguzi, au wanapopata ubunge wanaanza marejesho ya fedha walizokuwa wamezikopa. Lakini hapo hapo kuna wengine wanaenda jimboni bila fedha, wanakopeshwa imani na wananchi.
Au wakipata ubunge wanaanza kushughulika na madeni walionayo wananchi waliowapo.
No.
Huwa anasema hivi, kama hamjui mnapopelekwa, mtasemaje mmepotea? Inawezekanaje? Hamjui mnapopelekwa, mseme mmepotea. Kwa hata wananchi sehemu nyingine hawakuwahi kusikia sera. Alikuja na chama, bahati nzuri kwa mfano chama kizuri sana cha Mapinduzi, kina ilani nzuri sana. Mbunge anakuja pale anasoma ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, anasema naomba kura zenu. Kwa hiyo wao watatizama upana wa ilani, watamchagua kwa ilani. Lakini inapokuja kwa upande wa mbunge na upande wa diwani, tunatarajia awe na ilani yake ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
The Bantu, The Bantu.